Haleluya! Na kwa hivyo nikiwa naendelea na saa ya Bwana kutoka mahali pale, baada ya kuona saa ya Bwana iliyokuwa ikisema saa 5 na dakika 59, nikaelewa kwamba hii ndio ni saa ya Bwana ambaye nimepewa, na ndipo sasa nikaingia moja kwa moja kwa umakini niweze kufuatilia vyema ile saa ya Bwana niliyokuwa nimeonyeshwa kwa hayo maono. Na kwa ghafla tu ndio Bwana akaniinua juu ya nchi, na nilikuwa nikipitia kitu kama ngazi ama stairs kwa njia nyingine, hadi nilipofika juu mahali niliweza kusimama, na kutoka mahali pale ndivyo nikaweza kutazama chini, na kwa mshangao mkubwa kwa ajili ya kile nilichokitazama pale chini, nikaona kitu kama umati ya watu wengi, umati ya watu wengi, ninaweza kuita bahari ya watu wakiwa katika mahali pamoja, na mahali pale ambako walikuwa wamekaa au walikuwa wamesimama, unaweza weka kwa njia yote ile, lakini wamekusanyikia mahali moja. Ndipo nikapata kwamba mahali pale ilikuwa ni giza, na wale watu walikuwa wamevalia manguo weusi, na mahali wamekaa ni gizani. Kisha katika mahali pale Bwana akafungua macho yangu zaidi, ndipo nikaweza kuona watu mmoja moja yenye unaweza kuyahesabu idadi yao, na mahali wamekaa ilikuwa inang'aa na zile mavazi ambazo walikuwa wamevalia, mavazi meupe, lakini ni moja moja, na unaweza kuona mahali wamekaa mavazi yao yalikuwa yanatoa miali, yani ya mwangaza katika mahali pale, na kisha yale maono ikaishia pale. Kisha sauti ya Bwana ikanijia mara tena na ikasema ya kwamba bado dakika moja ndio ifike saa 6. Akarudia tena, bado dakika moja iweze kufikia AM. Na hilo ni neno ambalo aliweza kumaanisha siku mpya, kumaanisha kwamba siku mpya ndio sasa hivi imeweza kukaribia. Inamaanisha kwamba bado muda mfupi mfupi tu, kidogo tu, muda kidogo tu ndio iweze kufikia siku mpya. Na ndiyo maana katika hayo maono alikuja akaandika A, kisha akaandika, akawacha nafasi, akaandika M, na kisha saa iliyokuwa ikisema saa 5 na dakika 59. Lakini katika mahali pale ndio Bwana akaendelea kuzungumza nami ya kwamba lakini itakapofika saa 6 kamili itabadilisha pembe nne za ulimwengu. Na hiyo ni hadithi ya kiulimwengu, kihistoria ya ulimwengu milele. Hata kwangu mimi nilishangazwa nayo. Na kisha kutoka mahali pale ndio Bwana akiendelea kunena katika hayo maono, akasema kwamba lakini watakaofaulu katika upande wa harusi ya mwana kondoo ni watu wachache, sio wengi. Na kisha akaniambia, umeona, ni wachache, sio wengi. Kwa hivyo kutoka mahali pale nikakuja kuangalia kwa kitabu niliyeweza kupewa na Bwana wakati huo, na nikakuja kusoma. Ukiangalia kitabu cha Isaia, wacha niweze kusoma ndio tuweze kwenda pamoja katika neno hili, na pia uweze kuelewa maishani mwako, na kwamba hakuna neno analolinena Bwana usilolipata katika Biblia. Usipoipata katika Biblia, Bwana hajanena. Kwa hivyo kwa kitabu cha Isaia 19 mlango wa 19 16 akasema kwamba katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana wa majeshi autikisao juu yake. Na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho kwa Misri. Kila mtu atakayeambiwa habari zake ataingiwa na uoga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi analokusudia juu yake. Na kwa hivyo katika mahali hapa unaweza kuelewa kwamba sikukuu inayokuja ya Bwana ni siku lingine tofauti yenye haijawahi onekana tangu historia ya ulimwengu ilipoweza kuanzishwa. Lakini ukirudi kwa 14, kwa mradhi mahali ningeweza kuanzia hadi 16. Wacha nirudi 14. Nasema kwamba yeye Bwana ametia roho ya ushupavu katika moyo wa Misri, nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote, kama mlevi aendavyo huko na huko akitabika. Kwa hivyo katika mahali hapa, na akasema wala haitakuwako kazi yoyote katika Misri iwezayo kufanywa ya kichwa au mkia, ya tawi au ya nyasi. Katika mahali hapa, watu wa dhamani, Bwana alikuwa ananena kuhusiana na unyakuzi wa kanisa. Katika mahali hapa Bwana alikuwa amekwisha nena kutoka mwanzo kuhusiana na unyakuzi wa kanisa ambaye itakuja na ni nini ambaye itatendeka baada ya kanisa la Kristo kunyakuliwa. Katika wakati huo ilikuwa ni wakati wa ajabu, Bwana akinena kwamba baada ya unyakuzi wa kanisa kutendeka kutakuwa na roho ya kuchanganyikiwa ambaye inakuja